Bwana wana imani kali wale, wanaweza kaona kama wewe haumfuati, wanasema achana naye yule. Anakataa imani yako, mwache. Kwa uwe na haya mawili, kuendelea na ndoa au kuachana na ndoa. Akasema mchungaji, sasa unanisaidiaje? Akasema yani hapa yule mchungaji ni wa kweli na mimi namwamini. Yule baba ni wa kweli, ila sasa mwanangu Musa, yule baba sasa hapa
Amechukua kipaji maalum, kipaji maalum.
mwanangu Musa sasa naye akakosa majibu ya kusema anisaidie, akabaki hivyo, akasema mwanangu Musa. Nikasema sasa mimi unanisaidiaje? Nifanyeje? Niende au nifanyeje? Akasema
Mwanangu Musa.
weka buti, weka buti, twende twende, tuendelee sisi, mwache aendelee kule. Nikamwambia lakini usimwambie, hajanituma nije nikwambie, nimekuibia siri tu. Akasema haya. Kafika akuja huko, akaja huko mbele akaniuliza nenda, mimi nikasema yeye ameenda. Hey, ameamua huyo kaenda. Ameenda kukutana na Mbalikiwa, anasema hey, kaenda huyo.
Kaenda na maji huyo. Kaenda na mtu huyo.
Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, namshukuru Mungu sana. Nikaanza kujiuliza, nikaendelea kumwangalia huyu baba. Nikaenda kumwangalia siku moja, nikaanza kumwangalia anahubiri, anasema nisaidieni jamani kurusha hizi klipu hizi, watu wanateseka huko. Huku naona kule mchungaji anasema watu wawili mtajenga nguzo moja. Sasa mchungaji, kanisa lenye lile lipo tumejenga sasa hivi hata hatujajaa. Tena anasema tujenge nguzo watu wawili, kokoto, mchanga, simenti, itakuwa ajabu. Kaja kumwambia ndugu zangu, bwana kuna mchango sisi kule. Akasema yaani nia yangu ikitoka hapa mimi na wewe. Sasa nikamwambia huko kwenu nyie hamtakuwa na michango, na wewe basi kule kwenu usitoe. Akasema mimi kule natoa kihalali, lakini hela za kule sioni maana. Ukitoa hela yangu hapa utaenda kule kule. Sema hey, yale aliyosema yameanza. Imeanza. Nikasema basi mchango wako ukitokea kanisani sitakuwa nakwambia naiba tu napeleka. Nitakwambia na mchungaji usiseme kwamba mimi natoaga michango. Akasema nitajua tu mle kanisani na marafiki. Nitajua. Kaambia hapa kazi. Basi nikajisogeza siku moja nikaenda ibadani, nikafika kule nikakuta kweli. Ibada ni nzuri, ni nzuri, maombi safi kabisa. Nikasema kumbe ni nzuri. Kumbe ni nzuri, kumbe ni nzuri. Nikakutana na baba hapa akanifariji, bwana twende twende tuendelee tusukume gurudumu. Twende twende. Haya, nakuja. Jumapili niko kule. Roho inakataa kabisa, sijui ni shetani, sijui. Nikasema nisemele kwa mama. Maana mama yangu anamkubali sana mkwe wake. Nikamwambia mama, iko moja mbili tatu. Akasema ameenda wapi? Nikasema ameenda kwa Mbalikiwa Mwakipesile. Akasema yule ni mjomba wako, nendaga tu. Mamangu ni